Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwakubali sana Tiwa Savage, ambaye Tiwa Savage ni mwanadada ama mwanamuziki mkongwe sana kutoka kipande kile pale cha Nigeria. E bwana, Tiwa Savage ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anahusishwa sana kwamba inawezekana akawa anatoka kimapenzi na Wizkid, lakini pia ni watu ambao ni washikaji sana, na hata wakati ule pale wa Wasafifestival tuliona kabisa Tiwa Savage aliweza kudondoka Bongo na Wizkid, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana, lakini pia Tiwa Savage na Wizkid ni moja kati ya watu ambao wamekuwa marafiki wa muda mrefu na hawajawahi kwenda tofauti hata siku moja, kwa sababu siku zote unaona ni watu ambao kila mmoja amekuwa akimrespect mwenzake na kila mmoja akiamini umuhimu wa mwenzake. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tiwa Savage kuliko maelezo, na katika interview yake moja Tanasha Donna Oketch aliweza kufunguka mazito sana na kusema kwamba yeye katika wasanii ambao anaweza kuwakubali kati ya Yemi Alade na Tiwa Savage, basi Tiwa Savage ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwakubali sana. So Tiwa Savage bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema kweli wamekuwa na kipaji kikubwa sana, lakini wamekuwa wakimotivate watu wengi sana kama wakina Tanasha Donna Oketch. Tunaona kabisa wakimtagi akiweza kumtagi Tiwa Savage as a best for her, kwa sababu siku zote kila mmoja anaelewa ni jinsi gani ambavyo Tiwa Savage amekuwa akifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akitamani sana kufanya kazi na Tiwa Savage, lakini by the way soon as possible Tanasha Donna Oketch anaweza kufanya mipango yake yote ili aweze kufanya kazi na Tiwa Savage, na kila mmoja amekuwa akisupport na akiamini kabisa kwamba everything is possible under the sun, so chochote kinaweza kutokea muda wote, saa yote kutoka sasa hivi, kutokana kwamba kwa sababu kila kitu ambacho utaweza kuplani na kikaenda vizuri, basi Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya ngoma hiyo hapo na Tiwa Savage. So watu wengi wamekuwa wakisubiria kwamba hivi hapa kushoto kuna Tiwa Savage, lakini hapa kulia kuna Tanasha Donna Oketch, what thing will be happen? So kitu hicho hapo utaweza kujiuliza na utaweza kuona kwamba kitu ambacho kitaweza kutokea hapo ni fire na ni hit tu. E bana, hit baada ya hit ndio tag, ndio hashtag kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mpaka sasa hivi hana ngoma mbovu Tanasha Donna Oketch kila siku. So bwana, kama kweli Tanasha Donna Oketch basi ataweza kufanikiwa kufanya nyimbo na Tiwa Savage, basi nyimbo hiyo hapo itakuwa kali sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akitamani na akisubiri sana nyimbo hiyo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni jinsi gani ambavyo anaonekana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiweza sana kufanya nyimbo zake, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa aki appreciate sana ule ufanyaji kazi wake Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana amekuwa moja kati ya watu ambao ni chachu sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya katika mambo yake. So Tiwa Savage kama kweli ataweza kuaccept yeye na management yake, basi ngoma hiyo hapo itaweza kutoka soon as possible, na tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na nyimbo yake hiyo hapo ya yeye na Tiwa Savage. So bwana, watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye tayari ameshaamua kumove on, wala ujio wa Zari kwa DiamondPlatnumz ni ujio ambao yeye umekuwa haumsumbui kabisa, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch tayari ameshakuwa na maisha yake, wala asingeweza tena kusikiliza mtu gani anasema nini kutokana yeye na maisha yake, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana siku zote akiendelea na maisha yake na hatotaka hata siku moja mtu mwingine Eti aingilie maisha yake na aweze kupoteza ndoto zake kwa sababu ya mapenzi. Na huyu ndo Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akionekana, na siku zote watu ambao wamekuwa wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, na ni mwanamke ambaye hapendagi vitu vingi sana kuviweka katika social media, bali amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya na kuhakikisha kwamba tu anafika pale ambapo watu wanahitaji wafike na fansi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch kwa now au kwa this time amekuwa kama vile hana mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya kimapenzi ama kuhusiana na family case, bali yeye amekuwa akiamini tu kwamba kitu kimoja tu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa mama bora kwa Naseeb Junior na kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anapata yale malezi ambayo ni safi, malezi ambayo ni mazuri sana, ili Naseeb Junior awe mtoto mwenye akili, mtoto mwenye adabu, mtoto mwenye heshima na mtoto mwenye future nzuri, mentality na kila kitu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kwa sasa hivi hana mengi sana Tanasha Donna Oketch, zaidi ya kuhakikisha tu kwamba Naseeb Junior anaishi katika maisha ambayo kusema za ukweli atajivunia sana yeye Tanasha Donna Oketch, na Naseeb Junior atajivunia kuwa na mama kama Naseeb Junior, lakini si kingine kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ameendelea yeye na maisha yake, ameendelea kujitafutia, ameendelea kufanya kazi zake kwa bidii ili kuhakikisha tu kwamba maisha yake yanafika pale ambapo yeye anataka yafike, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa moja kati ya mafanikio ya maisha yake anaweza kuyatafuta yeye mwenyewe bila kutegemea mtu yoyote, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana wa thamani sana juu ya swala kama hilo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch asingeweza kukubali eti maisha yake yaweze kuyumba tu kwa sababu mtu mwingine ameamua kuyayumbisha. No, Tanasha Donna Oketch angeweza kufight at any place, at anywhere kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda vile ambavyo yeye anataka yeye na wala sio vile mtu ambavyo anataka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya, ama ni wanawake wachache sana wangeweza kufanya kama anavyofanya Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na issue hii hapa ambayo imeweza kutokea, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia ukilike, lakini pia ukishare utakuwa umetisha sana sana sana.